Mazee ndio nimekuwa na watch Bradley Goliath pale hivyo kwa The Trend. Big up Amina mazee. Wa na Bradley mazee, kama huja watch hiyo show naweza kushow uende uone bana. Juu Bradley usikii ame maintain image ingine ya msanii mazee, like ame improve ingine mbaya sana, hadi vile anabonga, vile anakaa, uko fiti mzee. Lakini sasa mimi hata story yangu haikuwa hapo. Mahali penye story yangu iko ni ati Bradley alikuwa anaambia Amina Abdi ati vile ameomoka. Sasa huyu ni Bradley ndiye anasema vile ameomoka. Na mimi nikasema mazee, wewe mwenyewe unaweza amini bana. Juu Bradley si ni wale watu wanaweza kuwa na maziwa wengine mrefu. Okay, achana kwa kapati. Sasa unajua Bradley amekuwa amejipata ameingianga Dubai, unanipata, na hadi amesema that ikifika November tena atarudi kwa hivyo pande za Dubai. Ikifika December ataingia ingia wapi pande za India, aende apige movie. Wanga ni mbaya mazee. Alafu sasa pia ikifika hapo hivyo Dec January anaweza ingia pande za US bado kuendelea kusukuma mashughuli. Flowers Bradley mazee, kaende sana. But sasa wewe ukidhani pia story tumefika penye iko. Usikii sasa Bradley akiwa huko hivyo mazee, hii najua ni advice ya Trevor. Akiwa huko hivyo kwa The Trend, usikii sasa bana alianza kuambia Amina Abdi, ni aje mimi nakwanga nimekukrashia. Hata day fulani kabla tupatanange na wewe au 2 days ago nilikuwa nishaulizanga, Trevor ni aje, naweza nikakufikia ni aje, na bado sasa ndio ujue ni ngori. Bradley akisema amekafunga. Amini usiamini mazee, amegift Amina Abdi iPhone 14 Pro Max. Lakini we Amina bana, mbona ulikuwa unaogopa kufungua tenje? Ni kama unaona unaweza fungua alafu Bradley akwambie lipia, lipia. Unajua sio ukikosa kulipia inaweza kuwa ni noma juu utakuwa umedisrespect at all order. Okay, achana kwa kapati. Juu sasa Bradley na yeye akiendelea endelea alikuwa anasema that ile place yenye yeye anataka kwenda, anataka kwenda place ingine international, anataka kukua an international brand. Unanipata? Flowers mazee Trevor. Trevor amejipanga. Juu sikiza design yenye ukisikiza Bradley alikuwa anasema Trevor alimuokolea kuchange life yake, ilikuwa nyingine ngori. We, but pia saa muone nyi pia mnashtua mtu mrefu. Kwa nini ilifika time fulani mkaanza kusema ati amesharudi kwa ile mboka alikuwa ile ya kupandisha watu magari? Na Bradley mwenyewe yeye anasema after vile walipatananga na Trevor hajairudingi huko hivyo tena, uanga ni mbaya. But sasa unacheki kulikuwa na ile story nyingine akiwa pande za Dubai, ile ya Tenge Tenge, yenye wasi walikuwa wanauliza rada hizi ni ma content gani yenye hii mbogi inafanya. Hata Bradley mwenyewe kuna ile video fulani yenye alikuanga na wale wase fulani wa Dubai, wale wenye ufanananga, wakimwambia sijui afanyaje na ile mnyama. Sawa sawa kwa zile za hii ni namna gani. But Bradley anasema msanii anafaa patiwe room ya kukua mcreative. Unanipata? Na msikuwe mnarushia Bradley mambo za hate. Juu sasa amesema hata hazitambui. Like alishakuwa immune. Hata sasa ukienda kumwandikia hate wewe mwenyewe ndio unakuwa unapoteza wakati wako hapo hivyo mazee. Uanga ni mbaya. Aki walai we Bradley. Mpaka ulikuja na lawyer. Na wacheki sana mazee. Big up. Nimesikia amesema anamanagiwa na msanii anaitwa Frank na Trevor sasa. Big up nyinyi wote mazee.